Nikawa siamini kile nilichokiona. Nikascan kile chumba chote cha binamu yangu Zungo kwa muda mfupi sana. Nikaangalia vitu muhimu. Mlango wa kile chumba haukuwa umevunjwa, kitu ambacho kinaashiria Zungu aliingia bila madhara yoyote. Haraka nikachukua nyenzo zangu kadhaa tu ambazo niliona zinanifaa, nikaziweka kwenye briefcase. Kisha haraka nikatoka mule ndani ya chumba cha binamu yangu. Nilipotoka nikatoka nje kabisa mpaka kwenye kigenge ambacho kipo nje ya ile nyumba anayoishi binamu yangu Zungo. Nikamfuata muuzaji wa kile kigenge, nikasalimiana naye, kisha nikamuuliza, samahani, kwa kumbukumbu zako, mtu wa mwisho kumuona akiingia ndani ya hii nyumba ni nani? Yule muuza genge akasema aliingia mtoto mmoja hivi, mlemavu wa ngozi, na nadhani ni kipofu, sababu alikuwa akitembea kwa fimbo. Nikamuuliza yule muuza kigenge, ulimuona wakati anatoka? Akaniambia hapana, tangu ameingia hajatoka. Vipi kwani? Nikajiambia Zungu amepajuaje huku? Ina maana alinisoma kabla sijapewa jukumu la kumuua. Na ni kwa nini anisome wakati sikuwa na madhara kwake? Nikajiambia kwa vyovyote Dragon ndio atakuwa nyuma ya Zungu. Nikajiambia kama huyu Zungu hajatoka, maana yake amepitia njia ya nyuma. Basi bila kumjibu chochote mwenye genge, nikarudi ndani, nikaenda mpaka uani kuangalia njia ambayo Zungu anaweza kuwa aliitumia kutoka ndani ya ile nyumba. Kufika uani nikaona kuna ukuta, nikaudandia, nikaupanda, nikarukia upande wa nyuma, nikatokea kwenye kichochoro. Nikatembea na kile kichochoro, nikajikuta nimetokea kwenye uwanja wa shule. Kuangalia nikaona jezi ya Manchester na fimbo ya kipofu vikiwa vimetupwa chini ya mti. Nikavisogelea, nikaokota na kuviangalia. Nikajiambia huyu alikuja kuvulia hivi vitu hapa ili kujiweka salama na kupoteza kabisa ushahidi. Nikasimama nikiwa nimeshika ile fimbo na ile jezi na viangalia. Nikajiambia wewe mtoto, nitakukamata tu. Basi nikaondoka pale moja kwa moja nikaelekea kwenye hoteli nyingine ambayo ilikuwa maeneo ya Uswahilini. Nikaingia nikachukua chumba. Nikaingia ndani kabisa ya kile chumba. Nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa nahisi nina donge limenikaa kooni. Mtoto mdogo wa miaka 10 ananichallenge mimi, erasa tegemezi wa idara. Nikajiambia huyu mtoto nikimtia nguvuni nitamfanya WM. WM ndio mtindo wa kikatili zaidi wa mauaji unaotambulika na maafisa wote wabobevu kwenye kuua ulimwenguni. Ni mtindo wa kuua kwa kukatakata viungo vyote vya mwili kuanzia kidole gumba cha mguu mpaka kufikia utosini. Yaani unamkata mtu akiwa hai kuanzia kidole gumba, kidole kimoja kimoja, mpaka vinaisha vidole vya mguu. Unakata mguu wenyewe, unakata ugoko, unakata paja, mpaka viungo vyote vya mwili vinaisha. Nikatoa simu yangu nikawa nimeishika huku natetemeka kwa hasira, hata sijui nifanye nini. Nikajiambia kuna haja ya kumtafuta Dragon, nifuatilie nyendo zake. Nikifuata nyendo za Dragon nitamkamata tu.
huyo mtoto Agent Zungu, au nitahisi tu nyendo zake. Basi cha kwanza kabisa nikachukua briefcase yangu ambayo ndiyo niliiwekea nyenzo zangu zinazonifaa kule chumbani kwa Zungu. Nikaifungua, nikaangalia baadhi ya zana huku nikitafakari nawezaje kuingia kwenye mfumo wa kufuatilia nyendo za afisa mwandamizi mbobevu kama Dragon ili niweze kumnasa huyo mtoto Zungu. Nikaanza kulitathmini jengo ambalo ndipo ilipo ofisi ya Dragon, mazingira yake jinsi yalivyokaa na miundombinu yote inayozunguka mazingira ya jengo lile. Nikajiambia ili niwafuatilie vizuri na kwa uhakika zaidi, nalazimika kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nalazimika pia kujibadilisha muonekano ili nisogee karibu yao kabisa. Dragon alikuwa ni mkufunzi katika chuo cha idara ambacho kipo kwenye moja ya ngome za idara pale pale jijini, lakini ana ofisi yake kubwa tu ambayo ndiyo mwamvuli wake unaomkava asijulikane kama yeye ni afisa wa idara. Dragon anamiliki mgahawa mkubwa sana ambao ni maarufu sana kwa lishe sahihi. Ni mgahawa ambao unaambatana na gym yake ya mazoezi. Upo katika jengo kubwa sana ambalo lipo katikati ya jiji. Nikatafakari ni jinsi gani naweza kusogea kabisa kwenye jengo lile huku nikiwa nimejibadilisha muonekano. Nikatafakari, na kwa nyenzo nilizokuwa nazo nikaona nijibadilishe niwe askari polisi wa kike, kwa kuwa lile jengo chini lina benki na benki ile inalindwa na askari wa jeshi la polisi. Basi itakuwa ni fursa nzuri sana kwangu kukaa pale chini kama askari anayelinda benki, huku nikifuatilia kwa karibu nyendo za Dragon na huyo albino wake. Nikajiambia nikiwa askari wa kike ndio haitokuwa rahisi kabisa kwa Dragon wala Zungu kunihisi. Basi nikaangalia nyenzo zilizokuwa kwenye briefcase, zote zilikuwa zinanifaa kunifanya nikawa na muonekano wa kike. Kitu pekee nilichokuwa nakosa ni sare za polisi. Basi nikalazimika kufanya mawasiliano na mmoja kati ya wale wakuu zangu walionipa kazi. Nikamweleza plan nzima ya misheni yangu na nikaomba msaada wa kupata sare za polisi na kibali cha kwenda kupangwa eneo lile la ulinzi kama askari polisi wa kike. Yule mkuu wangu akaniambia ndani ya masaa mawili kila kitu kitaletwa ulipo, na gari inayobeba askari wanao switch shift ya hao polisi wanaolinda hiyo benki itakuchukua barabara kubwa ambayo ipo karibu na hapo ulipo. Majira ya saa 10 jioni utaingia kwenye shift ya leo jioni kwenye hilo lindo la benki. Nikajibu sawa mkuu. Yule kiongozi wangu wa kazi akakata simu. Basi nikawa nimetulia pale hotelini nasubiri nguo zifike, huku naandaandaa nyenzo zangu nyingine ambazo nitazitumia, nyenzo kama nywele, kope, tight zenye shape na sidiria zangu za maziwa bandia. Nikapanga vitu vyangu vyote vikawa sawa, nikawa nasubiri tu zile sare. Baada ya ule muda aliyousema kiongozi wangu wa kazi, nikasikia mlango wangu wa chumba unagongwa.
Nikainuka, nikausogelea mlango bila kusema chochote. Nikaufungua mlango, alafu mimi nikawa nimejibanza nyuma ya mlango. Mlango umenificha. Yule mtu aliyegonga bila kuzungumza chochote akasukuma begi kubwa lenye matairi likaingia ndani ya kile chumba, kisha yeye akapiga hatua kuondoka, na mimi nikafunga ule mlango. Hakuna aliyemuona mwenzie kati yetu. Basi nilipofunga ule mlango nikafungua begi, nikakuta kuna zile sare za polisi ambazo wanalinda kwenye benki. Nikatoa nikaanza kujiandaa. Nikabandika kope machoni mwangu, nikazipunguza zikawa saizi ya wastani tu kwa ajili ya kutengeneza muonekano wa macho ya kike na sio zile kope za kuzidi. Nikachukua wigi langu la rasta za kusuka za kawaida tu, nikaliseti vizuri kichwani, nikavaa sidiria zangu, nikavaa ile tight, kisha nikavaa zile sare. Kujiangalia kwenye kioo nikasema yes, hapa nipo sawa kabisa. Ile sare ilikuwa imeandikwa namba ya askari. Kujiangalia nilikuwa nina muonekano kamili wa askari wa kike. Nikamalizia na makeup nyepesi kwa mbali ya kawaida tu kwa ajili ya kuongeza muonekano wa kike usoni mwangu. Nikajiangalia nikajiona nipo sawa. Nikachukua vitu vyangu vyote nikaviweka kwenye lile begi kubwa la matairi lililokuja na zile sare. Nikajiambia hapa sasa natakiwa niende nikatafute sehemu nzuri ya kujificha, ya kuficha zile nyenzo nilizoziweka kwenye lile begi, kwa sababu kuziacha mule chumbani inaweza ikawa sio salama. Hata mtu akibahatika kuingia humu chumbani na akaona hizi nyenzo, ni lazima atajua tu huyu mtu anayekaa ndani ya hiki chumba ni hatari. Basi nikafanya vile, nikachukua lile begi nikawa natoka nalo, natembea mwendo wa kike. Tayari mimi ni askari wa kike. Nikatembea na lile begi kwenye korido ya vyumba, nikatembea, nikashuka ngazi, nikawa naelekea chini. Wakati nashuka ngazi nikakutana na jamaa albino akiwa na mtoto ambaye ni albino pia. Yule mtoto alikuwa ameshika mpira mkononi. Yule mtoto aliponiona akatabasamu huku akisema polisi. Nikamwangalia na mimi nikatabasamu. Baba yake akasema anapenda sana kuwa polisi mwanangu. Nikalegeza sauti yangu kuifanya ya kike. Nikamwambia Mungu atamjalia, atakuwa tu polisi. Kisha sote tukatabasamu, tukapishana. Mimi nikaendelea kushuka, wao wakaendelea kupanda. Nikajiambia, yaani kitoto kidogo kama hicho kialbino kinakuwa kiagent. Ah, kweli ndiyo maana Zungu anasumbua sana. Sio rahisi kabisa kumuhisi kama ni agent. Basi nikashuka kwenda mpaka kwenye kichumba cha kuwekea jenereta la hoteli. Nikaingia nyuma ya lile jenereta, nikaweka lile begi langu. Nikajiambia hapa sasa ngoja nirudi chumbani nikakaekae mpaka saa 9 ndio nitoke kwenda barabarani. Hapa nilipoficha hili begi sidhani kama kuna mtu anaweza kuligusa mpaka nitakaporudi. Basi nikatoka nikapanda zangu ngazi, nikaenda nikarudi zangu chumbani. Kufika usawa wa chumba changu Nikashtuka kukuta mlango upo wazi, wakati mimi niliufunga. Kuingia nikakuta godoro limeinuliwa limewekwa pembeni, vitu vyote vipo hovyo hovyo. Nikajiambia, what? Yule mtoto albino ni Zungu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.